Kuna mwanaume wa kukupa mimba na kuna mwanaume baba,
Wawili hao tofauti.
tofauti kabisa. Unaambiwa ukitaka kuzaa tafuta baba kwanza.
Ati
Ukitaka kuzaa tafuta baba mtoto kwanza, unataka kuzaa naye.
we, kwa hiyo
Usitafute mwanaume wa kukutia mimba. Tafuta baba anayetaka mtoto kwanza.
jamani, mmesikia huko?
Sasa huyu mtu unataka kuzaa lakini anaenda kutafuta mwanaume wa kumtia mimba.
Kwa hiyo
Mwisho wa siku kweli mimba imeingia, lakini kwa sababu ulitafuta mwanaume wa kukupa mimba, kashakupa, baki na mzigo wako. Kwa hiyo huna uwezo wa kujihudumia. Mwanaume aliyekubebesha ule mzigo kasepa, anafanyaje? Mtu akili fupi anaenda anatoa ujauzito. Mimi nikikwambia paka hapa nasimama, watoto wangu watatu nimewalea mwenyewe toka wa kwanza na mzaa nikiwa na miaka 15. Nimewalea watoto wangu mwenyewe paka hapa. Wakukupa mimba huwa anaondoka.
ati
Yani hajali mimba yako, unahangaika nayo. Hata kama mnakaa nyumba moja, hajali kuhusu mimba yako. Uliibeba mwenyewe, hangaika nayo mwenyewe. Ushanielewa? Hawa haimuumi hata hakuna unajitapikia hapo. Lakini baba anayetaka mtoto sasa, umeenda mmeconfirm kwamba mimi natamani kuzaa, naye kakwambia na mimi nataka mtoto. Hata umwambie maneno ya uongo na uongo uongo hapa saa 9 za usiku ataenda kukutafutia.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukatamka. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTVTanzania. Hii ni ya ujanja wewe.
naomba tufahamu kitu kimoja. Kwa nini Wastara ukipata shida na ukaja kwa Watanzania ukaomba msaada, unaonekana we unafanya kiki, we ni mwongo, si na nini? Huu unapata picha gani?
Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Mtu akiniita muongo kanizoea inaniumiza, kwa sababu ninayeumia ni mimi. Ushanielewa? Naumia mimi na familia yangu yote kwa ujumla, ukijumlisha na watoto wangu. Ina maana wale ndo wanajua maumivu ya kweli ambayo mimi nayapitia. Unaelewa? Na wale ndo wanajua wametoa msaada kiasi gani kwangu mimi mpaka ikifika hatua leo nasimama kwenye TV au kwenye habari unaomba, aliyakuwa una familia, familia imeshajitahidi, imefika hatua kwamba sasa hivi sasa hela zinazohitajika nyingi, tunafanyaje ili kumuokoa huyu mtu? Ndio inafika hatua tunaenda yani kwenye adhara za watu. So kitu hata familia yangu haitaki hiyo kitu, ushanielewa? Lakini utafanya nini? Niambiwe gharama zako zinahitaji milioni 50, 60, 70, tibie miezi mitatu unafika hata milioni 80. Wakati familia yangu ishanilipia huko za 500,000, za 200,000, za 300,000, washahangaika huko. Lakini unaona kuna situation ngumu, ili mtu asurvive anatakiwa apone haraka. Bei gani unatajiwa hela nyingi, nikauze nyumba afu watoto wangu tukakae nje. Umeelewa? Na ilifikia hatua mimi nilikuwa tayari kuuza nyumba yangu.
Ati
Ilifikia hatua na nilitangaza kabisa hadi kwenye mitandao nauza. Umeelewa vizuri?
ile nyumba yako ya Tabata.
Hasa kibaya zaidi unaumwa matatizo ya hospitali, unaumwa na matatizo ya ushirikina. Kabisa yani. Wewe unaona umekaa zako hapa, uko na jini limekukalia hapo, ukiinuka linainuka. Ushanielewa? Unaingia chooni yupo, unamuuliza wewe kama uko na mimi chumbani dondosha kitu nikusikie, anadondosha kitu.
Jini huyo.
Anadondosha papo unasikia bakuli imedondoka au kitu chochote hata boksi. Ushanielewa? Yaani nilikuwa muoga mwisho nikazoea. Ushaelewa? Yaani ni ile kwamba unapoinama, Wapemba wanasemaga uinamao ndo uegemewao. Wewe huwezi kukalia mpapai uliosimama au mnazi uliosimama, utakalia mnazi ulioinama. Kwa kitendo mimi cha kuatendi hospitali kuumwa, wale maadui zangu wote ambao wanatamani niteketee, na wao wanakuja na maskadi yao sasa. Unaelewa? Lakini kifupi tu cha kuwaeleza Watanzania, hakuna anayependa kuomba, hasa mtu maarufu. Mtu maarufu kuomba kwake ni aibu kubwa mno. Yeye mwenyewe na familia yake ni aibu, kwa sababu anaangalia status yake, jina lake, umeelewa? Lakini ukiona mtu anaomba usipite kwenye kumhukumu moja kwa moja. Unaelewa? Lazima kuna sababu imemfanya afanye hivyo. Hebu tupunguze kuhukumu, tuangalie matatizo ya mtu kiundani zaidi. Umenielewa?
Kwa hiyo mtu atakayekuwa ni mkweli na ni mwenye nia safi lazima atakuchunguza tu ajue huyu ni kweli au muongo. Lakini watu wao wanaotuhumu bila kujua chochote ni wadandiaji tu, hawajui kitu. Yani hakuna anayejua kitu, hajui ukweli wowote. Kwa hiyo hakuna kinachonifurahisha mtu akinisema yeye ananisema afu mimi niko serious. Niko serious nalala na mimi nazimia, nikiamka mwanangu simjui. Afu ananiambia wewe umenichoka, uliniona lini nikilala nikiamka mwanangu simjui? Ndio kwa mara ya kwanza nakwambia hiyo situation ambayo napitia. Afu ananiambia umenichoka. Lini uliniona nazungumza hii story kama sio leo mara ya kwanza unaona nasikia? Unanichoka kipi? Kwa hiyo ina maana ulishamchokaga toka mme wangu. Sawa? Nikaja nikaomba, nimechangiwa na Watanzania na asilimia kubwa Magufuli. Kwa hiyo wewe kazi yako kukaa pembeni kusubiri ucomment vibaya, kwa sababu kwa uhakika unayeniambia umenichoka hujawahi kunichangia hata siku moja. Umeelewa? Hata siku moja hujawahi kunichangia, sio kunichangia, hata bidhaa nikiuza hujawahi kuja kununua. Umenielewa sijui vizuri. Kwa hiyo yale mambo tunayaondoa. Familia yangu sasa hivi inayasukuma nje. Nikisema unayasukuma ina maana nipo katika kurudi kwenye nafasi yangu. Kiukweli nisemeje, nimevurugukiwa. Na sikuvurugikiwa labda kuumwa tu, nimevurugikiwa mpaka kibiashara. Biashara yani zimechanganyika, vitu vingi vimepotea, vitu vingi nimeuza, na kama nilivyokuambia sijauza ili hela nitumie. Nimeuza nikihangaika kujisimamisha afya yangu. Umeshaelewa? Afya yangu. Yaani nafika hatua huyu hapa Wastara leo unaniona hapa nimekaa, napumua, nimekaa hapa kwenye duka, naona duka jipya limefunguliwa. Ni familia yangu na mtoto wangu, mtoto wa dada yangu ndo aliyesimama, kwa sababu mimi nilikuwa nikiambiwa nenda kazini naingia chini ya meza. Simu ukipiga hii simu sipokei, naweza kuzima hata kama uliniambia utanipa hela. Mshanielewa? Hata kama ulinipromise nakupa pesa, mimi simu nazima. Yaani au naambia mtu chukua nenda nayo nje, sitaki kupokea simu. Yaani ni mauzauza tu. Wala sitaki kujibu. Mtu akiniambia kuna safari na kupitia kwenye kitu cha maana, naondoka na niko tayari nikajificha hata kwa nyumba jirani.
Ilikuwa ni maamuzi yako mwenyewe ama kulikuwa kuna shida?
Sio maamuzi yangu. Yaani sio kwamba nafanya vile kwa maamuzi yangu. Yaani kwamba kitu kinanisukuma. Vile vitu vya maana na vizuri sivitaki kabisa. Mshanielewa? Yaani ninachotaka muda wote nikae chumbani peke yangu. Peke yangu, sitaki hata mtu. Yaani hata mtu akiwa anakuja ndani namwambia nyata. Usigonge, fungua mlango, nyata. Yaani sitaki hata kusikia viatu vinapita chini. Umenielewa? Nimeishi katika mazingira ambayo nikikwambia hautanielewa na hatutamaliza. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kuna situation ambazo nimepita ngumu sana. Watanzania hawayajui yote hayo. Wanaojua familia yangu. Kwa hiyo mimi niko kwenye kurecover na siwezi kurecover mwenyewe. Ushanielewa? Kwa sababu kuna Watanzania wachache ambao watanisupport kwa maneno mazuri, maneno ya faraja. Umenielewa? Na kwa kuwa hawana umoja, baadhi ya Watanzania hawana umoja zaidi ya kuclash na kumshusha mtu down. Kwa hiyo familia yangu sasa inaamua. Tofauti na mara ya kwanza, Watanzania walisimama. Umenielewa? Asilimia walisimama na hoja za watu wengi zilikuwa nzuri. Lakini sasa hivi familia yangu imesimama. Alhamdulillah, nashukuru. Mwanga kama hivi naupata. Lakini nani? Binti yangu, mtoto wa dada yangu, aliacha kila kitu, na sio kwamba yeye hajapitia matatizo. Alipita kwenye matatizo makubwa, lakini akaona hapana, mimi makubwa, lakini huyu mamangu makubwa zaidi. Anaweza akawa mwehu au akafa kulingana na vitu vinavyomuandama. Bora kuwe kuna biashara ambayo anatoka anaenda kwenye biashara, aongee na wateja, aongee na watu wengine ili abadilishe kabisa mazingira. Yaani ikiwezekana asisemege kabisa hata kama anaumwa, lakini sio kwamba mtu mzima. Lakini ninaposema vile kila siku najijenga, yaani nakuwa nasahau naumwa nini, yani nasukuma nyuma, mimi ninacholeta hapa nataka kuuza nini, shilingi ngapi, nifanyeje, yani inakuja vile. Lakini katika situation ambayo yeye mwenyewe amegharamika, yeye kama yeye mmoja tu, lakini amegharamika kunifukua kwenye shimo nilikozikwa, kunirudisha hapa, yani kwamba sasa kaa hapa mamangu, fanya biashara. Naelewa? Kwa hiyo namshukuru Mungu, wanao comment, wanaoongea midomo mali yao. Kuna hata anayelipia hata shilingi 100. Wala anayelipa, anayenunuliwa peni, wananunua we, yani kidole tu kwenye simu mtu ana type alipi chochote. Kwa hiyo huwezi kumzuia asiongee, Asikomenti upumbavu hivyo. Lakini kila mtu aliyepo hapa duniani huwa anapita katika njia ngumu, ila inategemea njia gani anayopita.
Okay.
Kuna miba mirefu, miba mifupi, tambalale, hizo njia zote zipo, lakini binadamu aliofikisha miaka 30 kwenda juu, wengine wanaanza kupata shida na miaka 12, shida ya maisha magumu wanapitia katika changamoto mbalimbali. Lakini mtu anajizima data ya kwake ya juu anayajua ya mwenzie na anashabikia.
Okay.
Unanielewa?
Pole sana kwa changamoto hizo.
Mi nashukuru Mungu, nashukuru niko na furaha, niko full happy.
Okay.
Alhamdulillah.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Na watoto watatu. Watoto watatu, wa kiume wawili na wa kike mmoja.
Watoto watatu. Hongera sana. Tumeona baadhi ya mastaa wakipata ujauzito wanachomoa.
Kusema kweli hili lipo, na unajua nini? Unaambiwa ukitaka kuzaa tafuta baba kwanza.
Ati?
Ukitaka kuzaa tafuta baba mtoto kwanza, unataka kuzaa naye.
We, kwa hiyo
Usitafute mwanaume wa kukutia mimba. Tafuta baba anayetaka mtoto kwanza.
jamani, mmesikia huko?
Sasa huyu mtu unataka kuzaa lakini anaenda kutafuta mwanaume wa kumtia mimba.
Kwa hiyo
Mwisho wa siku kweli mimba imeingia, lakini kwa sababu ulitafuta mwanaume wa kukupa mimba, kashakupa, baki na mzigo wako. Kwa hiyo huna uwezo wa kujihudumia. Mwanaume aliyekubebesha ule mzigo kasepa, anafanyaje? Mtu akili fupi anaenda anatoa ujauzito. Mimi nikikwambia paka hapa nasimama, watoto wangu watatu nimewalea mwenyewe toka wa kwanza na mzaa nikiwa na miaka 15. Nimewalea watoto wangu mwenyewe paka hapa, single mother.
Ulitafuta baba watoto.
Sisi kwetu asili yetu, mume wa kwanza 90% kutoka Kiarabu anachaguliwa kutoka nyumbani. Kwa hiyo ukishachaguliwa yule atakuja wa pili tena utamchagua wewe mwenyewe. Si utakuja watatu ikitokea. Wengine ikitokea bahati mume wako mmoja anaenda paka anafariki, au wewe unafariki au mnazeeka wote. Umenielewa? Ikitokea bahati mbaya tena mjelewana ndo hivyo. Kuna kuachana. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa sijui kama ni mwanaume au ni baba wa mtoto. Nilikuwa simjui kutokana na mimi mwenyewe sikuwa mkubwa, nilikuwa mdogo.
Okay. Mwanamke akitaka watoto.
Atafute baba anayehitaji mtoto, baba wa watoto.
Okay.
Sawa, akihitaji mimba atafute mwanaume wa kumpa mimba. Umeshaelewa tofauti?
Yeah.
Wa kukupa mimba huwa anaondoka.
Ati?
Yani hajali mimba yako, unahangaika nayo. Hata kama mnakaa nyumba moja, hajali kuhusu mimba yako. Uliibeba mwenyewe, hangaika nayo mwenyewe. Umeshanielewa? Hawa haimuumi hata kuona unajitapikia hapo. Lakini baba anayetaka mtoto sasa, umeenda mmeconfirm kwamba mimi natamani kuzaa, na ikakwambia na mimi nataka mtoto. Hata umwambie maneno ya uongo na uongo uongo hapa saa 9 za usiku, ataenda kukutafutia kitu unachokitaka.
Sawa sawa.
Hospitali mwambie sitaki kwenda hospitali ya serikali, nataka private. Kama ana uwezo atakupeleka. Yaani atakupa kila unachokitaka kwa sababu yeye anachotaka ni mtoto. Sasa ili apate mtoto lazima akulewe mama vizuri. Haijalishi anaishi kwenye mazingira gani, ana pesa kiasi gani, lakini yule, yani mwanaume wa kukupa mimba ni wewe ndo unayetaka. Mwanaume wa kukupa mtoto yeye na wewe ndo mnataka.
Okay.
Umeona tofauti hapo? Wa kukupa mimba unasema mimi natamani kuona mjamzito. Sawa bana, mimi nitakupa, hamna shida. Kweli mwanamke unapewa mimba lakini umeitaka wewe. Wewe. Kwa hiyo dili nayo. Lakini yule baba sasa anakuja, mimi nataka kwani kweli kuzaa na mwanamke, sawa tuzae mume wangu tuzae.
Hangaika nayo.
Mnazaa mtoto anakuwa watu wawili, yani ni bega kwa bega. Umeona tofauti? Kuna mwanaume wa kukupa mimba na kuna mwanaume baba.
Wawili hao tofauti.
Tofauti kabisa.
Wa kukupa mimba na baba, mwanaume baba.
Na mwanaume baba ambaye yeye yuko tayari kuwa baba. Atalea mwanae vizuri tu.
Okay.
Umeelewa? Hatojali chochote. Yaani atajali mtoto wake apate huduma zote.
Uko vizuri kwenye ufafanuzi, maana kuna watu wengine walikuwa hawajui hilo.
Kweli ukitaka mtoto na unahitaji ushirika wa baba yake, basi tafuta baba kwanza.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTVTanzania. Hii ni ya ujanja wewe.